Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damo Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump amekanusha ripoti kwamba mazungumzo ya Marekani na Iran yamekwama. Shirika la habari la Tasnim linalohusiana na IRGC nchini Iran limeripoti siku ya Jumatatu kuwa utawala wa Kiislamu ulitoa wito wa mazungumzo na Marekani kusitisha hatua za kijeshi za Israel dhidi ya Lebanon. Rais wa Marekani Donald Trump alikanusha ripoti kwamba mazungumzo kati ya Marekani na Iran yamekwama na kuyataja kuwa ya uongo na katika chapisho kupitia ukurasa wake wa Truth Social mnamo siku ya Jumatatu. Mazungumzo kati yetu yamekuwa yakiendelea, Trump alisema, ikiwa ni pamoja na siku 4 zilizopita, siku 3 zilizopita, siku 2 na hata siku moja iliyopita ya leo, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, na akiongeza kuwa ni wakati kwa njia moja ama nyingine kwa nyinyi Iran kufanya makubaliano. Mmekuwa mkifanya hivi kwa miaka 47 na haiwezi kuruhusiwa kuendelea tena, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Shirika la habari la Tasnim la nchini Iran ambalo pia lina mafungamano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC limeripoti kwamba utawala wa Kiislamu umetaka mazungumzo na Marekani yasitishwe kuhusu hatua za kijeshi za hivi punde za Israel dhidi ya Lebanon. Shirika la habari la Tasnim limesema kusitishwa mara moja operesheni za kijeshi za utawala wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza na Lebanon na ulazima utawala huo kuondoka kikamilifu katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu nchini Lebanon, na hakutakuwa na mazungumzo yoyote hadi Iran na wapiganaji kuhusu suala hili litimizwe. Aidha, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetishia kuziba njia zote mbili za mlango wa bahari wa Hormuz na lango la bahari la Bab al-Mandeb ambalo linapatikana huko Yemen, ikiongeza kuwa mazungumzo hayatarejea hadi matakwa yake yatakapotekelezwa. Kundi la wapiganaji la Kihuthi la Yemen linaloungwa mkono na Iran hapo awali limeshambulia meli zinazojaribu kupita katika lango la Bab al-Mandeb linalopatikana na Yemen kusini mwa Bahari Nyekundu. Rais wa Marekani Bwana Trump alitangaza kusitisha mapigano kati ya Israel na Lebanon mnamo Jumatatu kufuatia mazungumzo ya simu na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, akisema Israel imekubali kwamba hakutakuwa na wanajeshi kwenda Beirut na wanajeshi wowote ambao wako njiani tayari wamerudishwa nyuma. Lakini mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon bado yanatajwa kuendelea, wakati rais huyo wa Marekani akitaja kwamba amelirejesha kundi la wanajeshi wa Israel baada ya kumweleza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, bado kumekuwa na mashambulizi yanayoendelea ya IDF, jeshi la Israel dhidi ya Lebanon. Rais wa Marekani Bwana Trump aliongeza kuwa Hizbullah katika nyakati hizi nayo pia imekubali kumaliza uhasama kwa kubadilishana, akisema Israel haitowashambulia na hawataishambulia Israel. Hizbullah ilikubali pendekezo la Marekani kwa mujibu wa ubalozi wa Lebanon wa Washington ambao ulisema mfumo wa usitishaji wa mapigano utapanuliwa ili kujumuisha maeneo yote ya Lebanon. Netanyahu alijibu baadaye mnamo Jumatatu kwamba Israel itashambulia maeneo ya ugaidi huko Beirut ikiwa Hizbullah itakataa kusitisha mashambulizi yake dhidi ya miji na raia wa Israel. Aliongeza kwamba jeshi la IDF la Israel litaendelea kufanya kazi kama ilivyopangwa kusini mwa Lebanon. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.